E bwana, tumepokea taarifa nyingine muda huu, mchana huu, jua likiwaka. Tumepokea taarifa nyingine nzito nzito sana inayomuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. E bwana, ni taarifa nzito, taarifa ya kushtua, lakini ni taarifa ya maana sana ambayo ninakusihi sana uwe mtulivu, umsikilize Mheshimiwa Rais akiongea, uwe mvumilivu dakika 2, 3, 4. E bwana, usipotokwa na machozi basi kimsingi utatetemeka na kumomonyoka kama biskuti. E bwana, hapa nilipo kijasho kidogo kinanitoka, lakini sina jinsi. Nimesema tu nijikaze kisabuni nikuletee taarifa hii kubwa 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 ajabu. E bwana, naweza kusema tu kwamba kimenuka, kimenuka sana.
Leo ni siku nyingine ya furaha sana, si kwangu mimi binafsi, ila kwa taifa zima, tunapokutana hapa Ikulu na mabinti zetu mashujaa Serengeti Girls, kutokana na historia walioiweka na sifa walioipatia taifa letu. Hivyo nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufanikisha jambo hili kubwa, na leo akatupa hatua ya kukutana hapa kuwapongeza. Hii ni rekodi mpya ambayo haijapata kutokea katika miaka 62 ya uhuru wetu. Serengeti Girls, hongereni sana sana. Pia nataka nitoe pongezi maalum kwa viongozi au viongozi wenu waliosimamia timu pamoja na benchi zima la ufundi kwa mafanikio haya ambayo leo taifa linajivunia. Haikuwa rahisi, wala mlipokwenda hatukuamini kama kweli mnaweza mkaibuka washindi na mkaenda kutuwakilisha kwenye kombe la dunia. Ushindi wenu tena ule wa mwisho kama alivyosema Dr. Hassan Abbasi hapa, na wizara hii na wasemaji wazuri kweli kweli wakilipamba. Ushindi wenu ulikuwa wa kujivunia sana. Mlipowatandika Cameroon, na ni Mheshimiwa Waziri alikuwa anasema kuwachabanga. Captain ananiuliza, mama, kuchabanga nini? Nikamwambia kuwatandika. Ah, kuwatandika au kuwafunga. Kwa hiyo pale mlipowatandika Cameroon, nchi yenye sifa zote za mchezo wa mipira wa miguu kwa wanawake na kwa wanaume, lakini Mungu alisimama nasi, mkawapa matano yao na sio wakatupa zawadi ya moja, wakasepa maneno yenu. Jambo hili halijapata kutokea na haikuwa rahisi kwenu. Lakini timu yetu hii imefuzu kushiriki kombe la dunia, si tu ikiwa timu ya kwanza kwa soka la wanawake hapa nchini, bali pia timu ya kwanza kufanya hivyo kwa mpira wa miguu. Hata kwa wanaume hawajawahi kushiriki kombe la dunia, lakini wanawake wanatupeleka kombe la dunia. Nafahamu juhudi zenu zilipeleka au zilipelekea kuzifunga timu kama Burundi 5-2, Botswana 11, kila mtu mlimpa goli lake, na Kameruni ambayo pamoja na visa vingi na vurugu zao mliwaachia tano zao. Kwa kweli mmeliweka pazuri taifa katika mchezo huu. Lakini pamoja na ushiriki wa timu nzima, nitambue mchango wa binti yangu Clara Luvanga. Clara. Clara kamaliza mashindano haya akiwa na rekodi ya kipekee ya kuwa mfungaji bora barani Afrika kwa michuano hii ya under 17, kwa kumaliza akiwa na jumla ya magoli 10. Nina taarifa kwamba si Afrika tu bali pia umeweka rekodi ya dunia kwa kuwa mfungaji bora namba 2 mwenye magoli mengi katika mashindano hayo. Uko nyuma kwa magoli mawili tu kwa yule aliyechukua rekodi ya dunia, yeye ana 12, wewe. Hongera sana binti yangu.
Na yale mengine ya kuwa wakikusumbua sumbua, ya kukukagua, labda tumekupa madawa, labda sijui na nini ndani, mara kukatiwa rufaa, yasikusumbue Clara, wewe mtindo mmoja. Huko tunakokwenda ni hivyo hivyo. Watu hawajazoea kuona Tanzania ina perform. Hata mlipo perform pale Kenya, Nairobi, walisema mara mmepewa madawa, mara mpimwe nguvu. Walikuwa Serengeti Boys, eh? Walikuwa timu gani? Mara wapimwe nguvu, mara sijui watizamwe labda wana nini. Hawajazoea kusikia Tanzania inakwenda hivyo. Lakini kuanzia sasa watatujua sie nani. Kwa hiyo mwendo ni huo huo. Kwa ujumla, Serengeti Girls mmedhihirisha kuwa mnaweza na mmetupatia heshima kubwa sana. Safari yenu haikuwa rahisi, kujituma, kupambana na zaidi ya hayo kupangua hila za wapinzani wetu za ndani na nje ya uwanja kama walivyosema viongozi wenu. Kama ilivyoelezwa katika hotuba zilizotangulia, ni kweli na stahili kile ambacho bunge liliwafanyia kwa kuwapa heshima maalum ya kutengua kanuni na kuwaruhusu kuingia ndani ya bunge. Mlistahiki kupewa heshima hii. Na kwa hilo nimpongeze pia Spika wa Bunge kwa kutambua kazi nzuri mlioifanya. Timu yenu kwa kweli itabaki katika kurasa za historia ya nchi hii kuwa ni timu ya kwanza kuweza kufika mlipofika. Waheshimiwa viongozi wa michezo na vijana wetu mahiri wachezaji, kwa upande mwingine nataka niwapongeze viongozi wa sekta hii ya michezo kwa ujumla, nikianza na wizara husika kwa kazi nzuri mnayoendelea kuifanya. Niseme ukweli jamani, wizara toka mmeingia viongozi nyinyi inachemka na tunaiona. Matamasha hayakauki, michezo inakwenda mbele. Mpaka Tanzanite kama daraja na lenyewe mmeuza duniani kwa kupeleka pale, sijui kuonesha timu gani. Kwa kweli kuna ubunifu mkubwa, lakini siri ya hii ushirikiano baina ya viongozi ndani ya wizara, mashirikiano ya wizara na mashirikisho mbalimbali ya michezo. Na mkiendelea basi mtaona michezo Tanzania inaendelea kupaa. Hongereni sana. Nafahamu pia kwamba chini ya wizara kuna Baraza la Michezo la Taifa BMT na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, yaani TFF, wanaosimamia michezo hususan mpira wa miguu kwa TFF na BMT kupitia mfuko wa maendeleo ya michezo ambao kwa niaba ya wizara wamesaidiana na TFF kwa karibu sana na kuifadhili timu yetu hii mpaka kutuhakikishia ushindi tulioupata. Hongereni sana TFF na BMT pia. Ndugu zangu, leo tunakutana hapa tukiwa na furaha ya pili baada ile ya awali ya Tembo Warriors kufuzu kwenda kombe la dunia pale Uturuki. Kutokana na haya tunapaswa kutoishia tu kufurahi, bali pia kutafakari. Tutafakari ni ipi misingi na siri nzito ya mafanikio haya, eleze tuweze kupata mafanikio mengi makubwa zaidi. Kwa maoni yangu, la kwanza nilishalisema lile la ushirikiano ya wizara, lakini wizara na mashirikisho. Lakini la pili, nadhani mafanikio haya yametokana na uwekezaji ambao unataka kuendelezwa na kuimarishwa kwa serikali, kwanza kutenga kidogo kidogo fedha kwa ajili ya timu zetu za taifa, pamoja na mfuko ambao tumeuanzisha unaochukua 5% kutoka kwenye michezo ya kubahatisha. Lakini nadhani ndani ya serikali tunapaswa sasa kuweka fedha kwenye mfuko huu ili zihudumiwe vyema timu zetu, hasa zile zinazokwenda kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa serikali imeliona pengo hilo, na ndio maana sasa tumeanza kuchukua hatua, tunaanza kuchukua kutenga 5%, lakini na nyingine nilizozieleza. Leo tunapofurahia ushindi, nimefarijika kusikia ni moja ya matunda ya ufadhili wa hizo pesa ambazo BMT wamezitumia na kusaidia hawa Vijana wetu. Niwaahidi ndugu zangu, serikali itaendelea kufadhili michezo nchini, kwani imethibitika pasi na shaka kuwa kadri tunavyozijali timu zetu tunapata ushindi mkubwa zaidi. Lakini jengine ni hamasa ya michezo, na amesemea vizuri katibu mkuu kwamba watoto wetu hapa hawa waliwekwa hamasa, na Mheshimiwa Waziri akachambua, wamejengwa kizalendo, wamejengwa na ujasiri, wamejengwa na nini, wamejengwa kiroho. Hiyo nayo ni siri ambayo inaleta mafanikio, na niombe wizara muendelee kuwajenga watoto wetu, sio Serengeti Girls peke yao, hata timu nyingine zinapokuwa waendelee